Wewe si mimi sina hapa. Subiri basi utaona.
Unalala. Wewe unakosa kusema pa kulala sasa hivi.
Kwani hamwezi kucheza bila kuibiana?
Huyo mbona mnono?
Huyo ndo bingwa huyo, bingwa wa kuiba huyo, mji mzima huyo.
Oya.
Ah, hapa.
Hebu nifanyie mipango hapo.
Zunguka utakavyozunguka lazima ulale. Na ukilala na kuamsha na kupiga kule.
Kama sina usingizi.
Oya, bwana Dade, nimekumbuka kitu bwana.
Eh. Eh.
Nakumbuka nilikwambia kitu kimoja.
Mm.
Usilolijua, yani jambo litakusumbua sana.
Ah, unafikiri ushawahi kuongopa wewe? Hujawahi kuniongopea ndugu yangu bana.
Sasa ndugu yako bwana, mimi nilimwambia yule mwanamke huyo mwezi
Ehe. Wewe mwanamke umwezi bana.
anapita njia nyingi, kila mtaa mjumbe yeye.
Sawa sawa. Mhm.
Unanielewa sijui?
Nakuelewa ndugu yangu.
Akaninunia hapo, alikaa hapo, alipokaa kunenepa hapo.
Bwana. Eh.
Akanuna hata na hakurudi hapa mpaka alipoondoka.
Ndio.
Akaondoka pa kurudi tena.
Eh.
Sasa hivi kiko wapi sasa?
Bwana wewe.
Mwanamke kamfumania kule na yule Juma Rajabu.
Hmm?
Eh.
Kamfumania nani na jamaa kavimba. Jasho linamtoka. Naambia.
Bwana, story ya huyu jamaa inasikitisha.
Kiko wapi sasa hivi dada Deki?
Bwana wewe.
Kwa mchezo ni.
Eh, bwana.
Alafu subiri, umemwona sasa hivi wewe?
Sijamuona.
Ah, ukimwona utamuonea huruma wewe. Hata huruma nyinyi kakonda kaisha kapauka pau.
Bwana wewe.
Umeona hivi?
Mm.
Kasimama hivi kadinda dindindi. Kasema lake kama kapinda hivi. Yaani kama vile askari wa kikoloni kama mwana Mwalimu Nyerere. Kasema hivi. Unanielewa sijui?
Sasa ndo habari gani? Habari gani?
Alafu sasa huo mkanda akiufunga kwenye suruali yake.
Eh.
Ushakuona mnazi umekauka?
Eh.
Mbele hujulikani nyuma hujulikani. Pumbavu.
Ila ndugu zangu, hili jambo
Tulimuonya sisi.
Eh.
halina mmoja mjue.
Nini?
Chungeni midomo yenu.
Ndio.
Ah, babu.
Shauri yenu, mimi nakwambieni lakini.
Sisi tunaongea.
Ah ah.
Unataka niongee nikiwa nimekufa? Naongea nikiwa hai.
Umesikia anachokisema Bwana Kune? Sio kwamba tusiseme. Tuseme ila tusishadadie sana ya mambo.
Nani kashadadia wewe? Nani kashadadia hapa?
Sasa nani kashadadia hapa?
Hakuna aliyeshadadia babu. Sisi tumeongea kitu halisi babu, kweli mtupu.
Mbona kaongea kawaida tu hapa? Mbona sijaona jambo la ajabu.
Sisi tumemuonya yule. Tumemwambia angalia mwenendo wa mwanamke wako asikii. Kiko wapi sasa hivi? Tuletea maradhi watu wengine.
Eh, akaso samahani kidogo.
Naweza kweli. Nini?
Sorry, simu yangu. Subiri bana, simu yangu inaita bana.
Sasa kwa simu yako sisi tusiteme.
Wewe sio kuna watu wasiongee.
Ah, sorry. Mke wangu.
Ha?
Eh, mke wangu. Niko njiani narudi kwenye daladala sasa hivi.
Tume.
Kifurushi kimeisha. Si jana tu nilikuwa naangalia mechi ya ligi kuu mimi hapa. Ah ah. Tabia ya kuangalia tamthilia nyumbani kwa watu sitaki hiyo. Si saa 2 tamthilia wewe. Na kuunganisha sasa hivi hapa. Na kuunga limeisha hilo.
Hili ndo daladala.
Sasa nini unapiga nini tena?
Hili ndo daladala sasa.
Mimi si unajua mambo yetu tena.
Aliyekaa hapo ainuke kwenye dude langu, mwenye jani
Mtu mzima huyu.
Oya oya.
lililala kwangu hilo.
Oya wewe wewe wewe.
Mwenye mali yake nimekuja.
Oya.
Vipi baba?
Siku nyingine ukija hapa fuko lako sio kapu lako weka huku. Unanielewa?
Kwani vipi?
Usiweke hapo unatia shombo biashara yangu, kuna maji ya kuosha vikombe hapa babu.
Yashakuwa hayo ndugu yangu.
Wewe vipi babu?
Kasusi, inuka, inuka baba, nimekuja kwenye dude langu, nimekuja, tulia.
Taratibu basi. Masuki tafadhali.
Tulia. Tulia.
Acha kelele basi ya bwana.
Unapiga makelele ya nini tena?
Mpemba, mbona leo mapema? Mbona leo mapema hivyo?
Leo ndugu yangu tangu nko pwani na mwanza huyu mwana haramu. Nimeuza samaki hapata hapa kwa bei ya hasara kwa ajili yake huyu.
Taratibu basi na kidole chako basi ndugu yangu.
Nitakufurahisha leo.
Wewe si unataka kucheze tu hapo.
Leo
Sasa shida ni
Kiboko yako.
nitakufurahisha.
panga, panga. Makelele ya nini?
Wewe nipange, ngoja nimpe mwanangu habari. Ndugu yangu Kasusi, nikupe habari za nduguyo.
Ehe. Ndio.
Kazi.
Ndugu yangu gani kwanza?
Ndugu yako Mangala zao.
Ah, mangala zao.
Huyo huyo. Ndugu yako bwana kila siku angomana na mkewe.
Ehe. Kisa.
Kisa mwanamke kuchelewa kurudi nyumbani.
Ehe.
Siku nyingine saa 6, mara saa 5, ukija nyumbani hatari, nyumba ilaliki kama kibiti, vita.
Kwa nini arudi saa 6 usiku?
Kwenda kuangalia tamthilia majumbani kwa watu.
Tume mwanamke wa mtu.
Eh? Kisa na mkasa yule bwana hana Azam TV. Si umenielewa?
Ah.
Sasa leo ndugu yako namuuzia samaki mkewe.
Ehe.
Mimi nina para zangu samaki kama kawaida. Ta, ta, ta. Nasikia juu nini huko juu bwana kaanza kumfuga njiwa ngedere.
Mm.
Kuangalia juu nimemkuta fundi amfunga Azam TV hawalali leo wale.
Ah!
Wakati nimecheza hawalali.
Hiyo bwana Masuki kweli hawalali baba.
Kwa nini?
Watoto mjini nakwambia hapo wamepatia on point kabisa. Hao hawalali baba.
Una maana gani?
Sasa usifanye mchezo na Azam TV. Tamthilia mpya zimekuja hatari baba. Sio mchezo.
Turuki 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 hatari hawa. Majina yake nimesahau kidogo tu.
Niongezee hapo ndugu yangu, fanya pate
Ongezee mimi nahesabu babu.
Tulia, ukigeuka
Hesabu. Nikie na andazi langu ile shehe.
Haya.
Geuka unafungwa hapa.
Tafadhali, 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 tafadhali.
Geuka tu.
Mzee, naona wapinzani mmekutana.
Tafadhali bwana.
Ah, niwezi wewe mkaa vizuri.
Sasa mwanangu, unakuja hapa uoge
Taratibu basi.
Nani anaandazi?
kabisa.
Eh bwana. Weka moja, weka moja.
Uoge kabisa.
We mke wangu.
Haya.
Weka moja.
Eh, shika.
Mashongo
Wewe unanishauri mimi kuoga mke wangu we?
hapa sio. Hapa tulia.
Kasusi vipi bwana, nipa mkononi ndugu yangu.
Tulia wewe.
Uone hatari kwa afya hiyo.
Kwa nataka nikupe na nini?
Si unaekea humu. Kwani hii ina kazi gani?
Nikupe na paja.
Ah ah, hii ina kazi gani babu?
Ah, nikupe na mguu.
Wewe dadi wewe. Dadi, sio kwa mkeo bwana hapa wewe. Kwani ukichukua hivyo utakuwa ushibi?
Wewe ndugu yangu una hisa hapa eh?
Eh, acha nongwa mzee.
Chukua basi.
Ah.
Chukua.
Mjiheshimu bana, wewe mtu mzima bana wewe.
Tafuna hicho kisosi tu. Utafune hapo.
Ha.
Ah, aisee mbali wandazi.
Yangu. We nani?
Kampandazi kama leso.
Ngoja kwanza. We Kasusi, ulisema kuna vitu vingapi?
Vitu vingapi vipi babu?
Hivyo vya Azam TV.
Hizo tamthilia nzuri zinakuja kuja kadri, yani kadri wanavyoonyesha tamthilia hii, ikisha hiyo unaika yani bandika bandua bandika bandua hapo hatari.
Zinaitwaje?
Ah, zinahitaji kuna moja sasa hivi inaendelea vizuri watu wanatazama kaseta sio
Zinaitwaje? Muongo, muongo.
Eh bwana.
Ngoja we nikwambie, we huzijui jina.
Kwa nini?
Tuambie si kwanza kizungu hujui we.
Sasa sio kizungu.
Wewe tu wewe hatakiwe kichina. Hujui. Tuambie tukaangalie TV zetu na vingamuzi vyetu saa ngapi wanaonyesha hizo sijui tamthilia sijui ndo vitu gani na ratiba zote za matangazo tuzipate. Usijui sijui kalala kalala, huna majina yote hujui, hujasoma wewe.
Una yote.
Hebu niwekee bwana huko bwana
Hujasoma, hujui kuandika wala kusoma.
Eh?
ukanikatisha. Mnige hiyo.
Alkasusi?
Unalipa lakini
Haki ya Mungu.
Ah.
Ah, watu hawa.
Usilipe na
ukimaliza na mimi nataka Kasusi.
Haya.
Alafu angalia msiibiane hapo.
Wewe bila kuibiwa mambo
Ah, hawa.
Makampai kuleta Ubabiloni hapa.
yanaenda. Bila kuibiwa mambo hayaendi.
Eh, shika ndugu yangu.
Wewe tulia nala. We tulia we.
Ah, tulia basi.
Taratibu bwana utanimwagia bana we.
Tulie bwana wewe.
Oya.
Tulia bwana wewe.
Ngoja bana, mtanimwagia.
Wewe mbona kwa hivi bwana wewe?
Wewe
Acha kule, acha kelele hapo.
Wewe mgunye wewe.
Alkasusi na mgongo wangu.
Tulie bwana. Mbona kwa mwoga hivyo?
Na mgongo wangu. Mgongo wangu na Alkasusi.
Ndevu kama mizizi ya miwa.
Sawa. Mwangalie sura yako kama boti.
Bwana manie.
Jamani.
Wagwan mwanangu nimulie. Hiyo imepoa kidogo.
Pia kwako.
Nizimulie imepoa. Lakini usiweke kwenye hesabu, unazimua tu imepoa hiyo.
Nikuzimulie mwanangu? Ah, sasa kwenye sababu vipi babu tena kwa biashara mzee?
Mani, onyesha upendo mani.
Ah.
Rasi baili.
Kirasi si unajua?
Sawa.
Alkasusi.
Naam.
Rasi baili.
Alkasusi.
Eh.
Siwe kama Babiloni.
Ah, hiyo hapo nikuzimulia.
Umeweka korokweni nini humu ndani?
Kwa nini?
Ah! Yaani mpaka nahisi kongosho kabisa zinakuanguka. Moyo unaingia kutu.
We hujala, hujala wewe hujala.
We nani aja?
Ngoja nikupe taarifa.
Angalieni huyu.
Nisikilize vizuri, nikupe hizi taarifa. Unapokunywa alkasusi au kahawa, ule ushibe. Sisi kwetu kule hiki kiburudisho baada ya kula kushiba. Wewe umeshinda hapa tangu asubuhi hujala, washindia mpe andazi yale, mpe andazi yale atakufa na njaa huyu.
Alkasuse, hao bwana wana tabia kuturudisha rudisha nyuma tu.
Eh. Eh.
Hebu endelee kuvitaja vile vitu bwana.
Ah,
Tuache njiani wewe.
Yeah.
sasa wewe ndio unakuwa unanielewa elewa kidogo katika baraza hili.
Umeona?
Hivyo vita vinavyoendelea hata mimi nimevutiwa unajua.
Eh. Aminia mzee.
Wewe tulia, umelala wapi?
Sasa unajua nini?
Eh.
Azam TV basi kuna tamthilia zinazokuja hizi.
Eh.
Zinazokuja ambazo zingine zinaoneshwa.
Mm.
Kwa hiyo kunakuwa na vionjo tofauti tofauti pale, yani kuvutia watazamaji ili wanunue hizo Azam TV watazame nini sijua.
Yes. Yes, massive.
Eh.
Yeah.
Yeah.
Bwana Kasusi.
Nini?
Hapo hapo kwanza. Wewe hizi habari unazipata wapi kwanza?
Ha?
Yeah.
Maana hapa ungesema baba kuna TV, tungesema sawa. Lakini hapa kuna nani kinini cha menu hiki hapa. Ingekuwa flat ungetuambia bwana mimi naangalia hapa taarifa zote, wewe taarifa unazipata wapi?
Labda naangalia hapo hapo.
Maana muda wote upo hapa bwana. Wewe tuambia mambo ya nani kahawa, Alkasusi, kashata, ngano mpya imeingia lini?
Ngano. Andazi.
Au mwenzetu usalama wewe.
Ndio sniper.
Ila mwanangu, unajua kweli unajua anachosema huyu?
Unasema nini?
Anachosema huyu?
Eh.
Kweli wewe unatoa wapi hizi taarifa?
Wewe leo unanikataa sasa hivi.
Ah ah, wewe si tuambie tu babu.
Ah, sawa sawa sawa. Tuache masiara.
Eh.
Mbona sasa mambo yamerahisishwa sana?
Eh.
Dunia iko kiganjani sasa hivi.
We.
Eh, jambo rahisi tu jepesi.
Mm.
Unaona?
Kwenye simu.
Ha.
Kwenye simu tu sasa hivi. Mlikuwa mnasikia si Max yuko wapi? Max yuko wapi?
Ndio, ndio, ndio baba.
Ndio.
Sasa Max ndo amepatikana kwenye simu sasa hivi.
Nilisikia.
Bwana.
Ni application ya Azam TV inaitwa Max.
Eh.
Una download hiyo ama unapakua.
Yes, man. Yeah, man. Yeah, man.
Sio kupakua wali.
Wagwan, wagwan.
Una download hiyo application.
We Kasusi, weye uliposema kupakua nilijua kupakua pilau.
Wagwan. Kama hii hapa man.
Yeah.
No.
Weka.
Mpaka kwenye hizi simu imo.
Mswahili sana huyu.
Sisi marasi man. Unashangaa nini si hapa hii babu si.
Ah, lasi lasi lasi.
Si. Si hii hapa.
Tamthilia saa nzima inaweza kuonekana humu.
Man. Pesa yako tu. Changamka man.
Bwana Rasta Rasi.
Nipe tano man. Yes, wagwan.
Naomba nikwambie kitu kimoja bwana.
Ndio man.
Hakuna kitu sikipendi kama baadhi ya tabia ya majirani zangu. Si unajua wanavizia ule muda saa mbili saa mbili ule. Muda wa kula ule.
Mzee Nongwa wewe.
Unasikia hodi? Jamani nini tena huko? Tamthilia tayari. Sasa nyie hamna TV huko.
Saa 4.
Huyu jamaa akasema kama huna TV, si hata kwenye simu unaangalia.
Si kama hivi man.
Sasa hapo kuna tatizo gani hapo? Mbona tunaanza kukerana tena muda wa kula tunaanza kuzongana tena?
Huyu mjinga kweli huyu jamaa huyu.
Sasa wewe mpaka muda huo
Mtu unashindwa kumega
Oya.
hujala nini?
vizuri.
Mimi naenda zangu bwana.
Wewe mpaka muda huo hujala wasubiri kula daku?
Wewe haikuhusu.
Hauna kauli kauli.
Wewe haikuhusu lakini.
Wewe kune we.
Kula chakula mapema babu.
Mbona mapema leo?
Huyu jamaa vipi bana?
Wewe fudu, wewe kitu gani bwana mpaka tukanyege bao nini hiyo?
Bwana tulia Bob Zone, angalia mpira live hapa wewe.
Ngoja we.
Vipi?
We tulia, weka hapa kwanza taratibu.
Huyu jamaa mtu wapi huyu? Rasta.
Yes man.
Unakumbuka kitu nilikwambia mwanzoni kile? Hii ndio tabia siipendi mimi. Sasa watu wote wanaangalia sehemu moja, kisimu kidogo kama hivyo, wanapumuliana pumuliana masikioni pale. Hii ndio nilikwambia mara kwanza ile mke wangu sipendi aangalie tamthilia kwa watu, ndio hii hapa hii.
Yes man wagwan. Ila hao mabwana wanacheki mpira mwanangu hapa nimeupata. So unacheki mambo hayo hapo.
Hadi humu.
Man, usichukulie poa maras man.
Hadi
Tunasambaza upendo wagwan.
He.
Hey, yes massive. Check mambo.
Bwana.
Naona mambo hayo.
Oh.
Maona mambo huyo hapo. Huyo anaenda huyo. Anaenda huyo. Unamuona?
Wagwan.
Eh bwana, bonge la goli mwanangu.
Babylon. Samatta kaweka. Samatta kaweka. Samatta kaweka.
Da, umeona goli eh?
Hakika ni za kwetu.